Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji wetu, washiriki wetu. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Kristo amewalinda, amekuwa pamoja nanyi hata nyakati kama hizi ambazo ni nyakati za ungumu, nyakati ambazo tunaendelea kupigana na janga hili la COVID-19, lakini Mungu wetu bado ni mwaminifu, atazidi kutushindania na atazidi kusimama pamoja nasi. Kwa hivyo hatufai kufa moyo, kwa sababu yuko anaendelea kutushughulikia, anaendelea kutuelea, anaendelea na hata kujua yale tunayoyapitia. Na siku ya leo mkiniruhusu, ningependa kunena juu ya neno la Bwana kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 15, ya kwamba kunafika nyakati ambazo wakati mwingine tunafunjika moyo. Na kwa hivyo siku ya leo nitaongea juu ya tiba ya kufunjika moyo, ya kwamba katika maisha yetu wakati mwingine tutafunjika moyo, lakini kuna tiba, na tiba hiyo ya kufunjika moyo tunaona vizuri ya kwamba katika sura hiyo ya 19 ya kwamba Elija kuna jambo kama hilo linampata, ya kwamba anafika mahali ambapo amefunjika moyo, anafika mahali ambapo anaona hana tena umuhimu wa kuishi uhai. Kwa hivyo anafika mahali ambapo anasema ni vyema ni kama tu ningelikufa, ni vyema na hata ni kama singelikuwapo tena. Kwa hivyo anafika mahali anakosa maana ya maisha yake. Lakini kuna jambo nzuri ambalo Mungu anafanya, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anatupenda na ni Mungu anatujali, na wakati mwingine anatutazama. Wakati tunapofika ukingoni, yuko tayari mahali pale kutupa suluhisho. Na kwa hivyo hivyo ndivyo anavyofanya na Elija. Na kwa hivyo mkiniruhusu nisome mistari michache ili tuone tiba ya kuvunjika moyo. Ni nini tunafaa kufanya wakati tunapohisi ya kwamba tumepoteza, hatuna tumaini, ya kwamba tumefika mahali ambapo tunaona ni kama safari yetu imefika ukingoni, ama tunafika mahali ambapo tunaona tena hatuwezi kuendelea. Lakini siku ya leo nataka kukueleza ya kwamba wakati mmoja Elija yuko katika hali hiyo, na wakati alipokuwa katika hali hiyo, Mungu akaja na akanena pamoja naye na akamwonyesha ni yapi anatakiwa kuyafanya. Kwa hivyo wacha tuone vile neno la Bwana linavyosema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 pale kuanzia mstari ule wa kwanza. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe, kasema, miungu wanaifanyie hivyo na kusidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda, alihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretamu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na guduli la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku. Akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamujia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Elija? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maungano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima, ukaifunja funja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu ikawa. Eliya alipoisikia alijifunikia uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamujia ikikusema, unafanya nini hapa, Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzifunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukafike mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Kwa hivyo tunaona neno la Bwana linavyosema ya kwamba Elija anafika mahali ambapo amefunjika moyo, anafika mahali ambapo anasikia ya kwamba siwezi kuendelea. Na ndio sababu Mungu mwenyewe anafika mahali ambapo anamnenea na anamuonyesha vizuri ya kwamba kuna tiba la kufunjika moyo, ya kwamba kuna tiba linaweza fika mahali ambapo linaweza kutusaidia katika mambo yale tunayokumbatana nayo. Na ukiangalia vile anavyonenewa, anaonyeshwa njia fulani. Ukiangalia wakati huu ni wakati ambapo Jezebeli amepandwa na hasira nyingi. Amefika mahali akawaza akasema ya kwamba Elija tayari alishawaua manabii wake 450 na ndani yake akahisi vibaya. Na akamwambia Elija, inapofika kesho masaa kama haya, basi roho yako nitafanya kama hivyo ulivyowafanyia wale. Kwa hivyo Elija anafika mahali ambapo anafunjika moyo. Eliya anafika mahali anasikia ya kwamba hawezi kuendelea. Anafika mahali ambapo anaona ya kwamba sasa hakuna lingine lililo nzuri. Na pia nasi wapendwa, ninaamini ya kwamba labda tumekumbatana na mambo magumu, ya kwamba wakati tumefika mahali ambapo tunakosa umuhimu wa maisha, tunafika mahali ambapo tunakosa sababu ya kuishi. Lakini siku ya leo nataka nikuletee neno la Bwana na nikukumbushe ya kwamba kuna tiba ya kuvunjika moyo. Na ndio sababu hata wakati mmoja Elija ambaye amefunjika moyo, tazama Elija anaenda safari ya umbali sana, anafika mahali hata anamuacha mtumishi wake pale Dameski na anaendelea peke yake kwa masaa mengine mpaka mlima Horebu, ili aondoke na aende mbali kwa sababu ya vile alivyokuwa akisikia. Na ukiangalia yeye yuko tayari ya kwamba hafichi jambo hilo, mbali anafika mahali ambapo wanapozungumza na Mungu, wanaponena na Mungu, anafika mahali anamwambia Mungu sababu yake ya kufunjika moyo. Anafika mahali ambapo anaona kuna mambo yale yaliyo kule nyuma, ya kwamba kuna mambo yale yaliyokuwa yakitendeka, ya kwamba watu hawakumcha Mungu kama walivyokuwa wakimcha. Watu walifika mahali ambapo wameharibu madhabahu ya Mungu na kuyafanya ya kwamba tena hayana maana. Na kwa hivyo Elija anafika mahali anafunjika moyo. Lakini jambo lililo nzuri ni ya kwamba Mungu anafika mahali anampa suluhisho. Na suluhisho la kwanza analompa ni ya kwamba anamwambia vizuri ya kwamba pumzika, pumzika, pata hali ya kupumzika, na ile hali ya kupumzika ya kutosha. Na ukiangalia anamwambia vizuri jambo hilo katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa 5, anamwelezea vizuri, anamwonyesha jambo analolifaa kulifanya.
Anamuongelesha na anamuonyesha ya kwamba kuna suluhisho katika mambo yote yale tunayoyapitia. Ukiangalia anamwambia naye akajinyosha akalala chini ya mretemure. So he got what we call enough rest. And at times when we are discouraged, wakati mwingine ambapo tumevunjika moyo, tunafaa kuwa na hali ya kupumzika ya kutosha. Tunafaa na hata tufike mahali ambapo unasema sasa nataka kupumzika. Haijalishi ni mambo gani ninayokumbatana nayo, lakini nataka kujipa ile hali ya kupumzika. You know, at times when you don't get enough rest, you reach a point whereby you are disappointed, you reach a point where you are discouraged, you reach a point where you are depressed. Unasikia ya kwamba hauna nguvu tena, unaona ni kama mambo yamekugeukia, unafika mahali unafunjika moyo. Lakini jambo la kutupa moyo ni ya kwamba Elijah anaambiwa Mungu alielewa. Na kwa hivyo hata sisi wakati mwingine mambo haya yakija, tupate hali ya kupumzika. Chukua wakati, pumzika. Weza kuwaza mambo yale umeyapitia, weza kuangalia mambo hayo bila ile hali labda ya kukimbilia jambo lingine pasipo hali ile ya kupumzika. Na ukiangalia inafika mahali ambapo wakati mwingine hata tunapoenda kulala, mimi ni mmoja ninayeamini ya kwamba ukienda kulala unamwambia Mungu nipe usingizi kwa sababu nimekuja kulala. Na kwa kweli Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu huwapa usingizi wale anaowapenda. Na kwa hivyo unafika mahali unanena na Mungu, unamwambia haijalishi nimefunjika moyo, haijalishi nimekumbatana na ungumu ule nimekumbatana nao, haijalishi mambo haya, ni ya kwamba msingi unafika mahali kama unatingizika, lakini Mungu ninaomba unipe ile hali ya kupumzika. Na ukiangalia ndio sababu hata Kristo wakati alipotufilia msalabani alituchukulia mizigo yetu, ili na hata nila yake ile ikawa rahisi kwetu, ili na hata sisi tukafika mahali tukamkabidhi ile mizigo yetu, mizigo tuliyoibeba. It is your high time to turn to Jesus. He seated in the right hand of God, interceding for us. And therefore, you can take anything that is actually disappointing you. You can take anything that is actually depressing you to him and tell him, Lord, here I am, I'm bringing all this, kwa sababu siwezi bila wewe. Ukiangalia jambo lingine Elijah aliambiwa jambo lingine, mstari ule wa Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 6, anaambiwa, anafika mahali anaambiwa vizuri ya kwamba inahitajika, mwili wako unahitaji nguvu. Na kwa hivyo another thing you can do when you are facing discouragement, mara nyingi watu wanasema wanapoteza appetite. Wakati mwingine utapata ni tofauti. Mwingine utafika anasema wakati mimi niko stressed ndio ninakula zaidi, wakati mimi siko stressed siwezi kukula. Lakini ukiangalia Elijah ambaye alikuwa stressed na mambo fulani, ambaye alimwambia Mungu, hebu tazama ni mimi peke yangu nimebaki. Wakati alipojiona kama ni yeye peke yake, Mungu anafika mahali ambapo anamnenea na anamwambia vizuri ya kwamba haijalishi ni yapi unayoyapitia, lakini Mungu anampa chakula. Katika ombi letu la sala la Bwana tunaomba, tunamwambia Mungu utupe mkate wetu wa kutosha. Na kwa hivyo akitupa mkate wetu wa kutosha, haijalishi ni mambo gani, na chakula kile ametupa tunakipokea. Na wakati tunapokipokea tunashiriki katika hali ile ya kuamini ya kwamba Mungu kwa sababu ametupa hiyo, huo ndio mkate wetu wa kila siku. Wapendwa, tusitamani yale mengine ambaye hatuna, lakini let us pray for our daily bread. Let us ask God to provide that we need every day. Na kwa hivyo ndio sababu Elijah anafika mahali anaambiwa vizuri, inuka na ule. Na wakati Elijah anapokula, anarudi kulala. Na Mungu tena anafika mahali anamwamsha tena na tena. Na anamwambia sasa, safari iliyoko mbele yako ni safari ndefu, enenda mpaka mlima ule, mlima wa Horebu. Na kwa hivyo wapendwa, ukiangalia Biblia inafika mahali ambapo inatupa sababu ile. Ukiangalia wakati mwingine tunafika mahali tunafunjika moyo. But the Lord is together with us. So what we need to do is get enough rest. Pumzika wakati unapoona mambo Yamekuwa mangumu, mambo yanafika mahali yanatingizika, misingi inatingizika, boma inatingizika, mambo ni mangumu. Do not rush, usikimbilie mambo, jipe na wakati, pata hali ya kupumzika, pata hali ya kuweza kutafakari maneno hayo, pata wakati wa kuweza na kutazama mambo hayo katika mtazamo wa kimungu. Tuache kutazama mambo na mitazamo ya dunia. Ukiangalia Elijah alitazama mambo na mitazamo ya dunia, na ndio sababu anafika mahali anaona lililo nzuri ni kutoroka vile ninaweza kutoroka, na nitoroke na niende mbali, kwa sababu maisha yangu yako katika hatari. Lakini tuwe watu ambayo wanatazama mambo katika mtazamo wa kiungu. Na ukiangalia jambo lingine ambalo Elijah anakumbushwa, anaambiwa kuwa na muda wako wewe mwenyewe na Mungu. Wakati mwingine hatuna muda na Mungu. So spend some time with yourself and with the Lord. Kuwa na muda na Mungu nyinyi wawili, ili na hata mkaweza kusemesana na Mungu. Ukafike mahali na ukaulize Mungu maswali yote haya unataka kumuuliza. Ukafike mahali ambapo wewe mwenyewe utajibuaga mbele yake na kumwambia yale unayoyapitia. Kwa hivyo kama ni moyo wako umefunjika, kama ni ungumu umepatana nao, labda mahali pako kwa kazi hapaendelei sawa, labda biashara yako haiendelei sawa, labda pale shambani kwako hakuendelei sawa, labda lolote lile unalolifanya hauoni likiwa sawa, afya yako haiko sawa, unafika mahali ambapo mnakuwa na muda na Mungu. Unafika mahali ambapo unanena na huyo Mungu. Unafika mahali ambapo unamwambia yale unayoyapitia, na huyo Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Neno la Bwana linasema atafika mahali ambapo atatushindania. Na kwa hivyo hatufai kuvunjika moyo. Ni mara ngapi umeketi chini na ukawa na muda na Mungu? Ni mara ngapi umeketi chini ukawa na ile hali ya kuweza kuangalia yale Mungu amekutendea? Ndio sababu siku ya leo tunakumbushwa vizuri ya kwamba Elijah anaambiwa vizuri ya kwamba spend some time with yourself and with the Lord. And this is in 1 Kings chapter 19 verse 12. Mstari ule wa 12. Anaambiwa vizuri ya kwamba Mungu anataka na awe na wakati na yeye, na anataka na yeye mwenyewe aweze kuangalia lile jambo liko pale. Na nataka niwaambie wapendwa ya kwamba wakati atakapofanya hivyo, basi tutafika mahali ambapo tutastahimili mambo yote yale mangumu yanayokuja katika maisha yetu, ya kwamba we will be stable. We reach a point whereby that stability will help us to face what situation is coming to us. Na kwa hivyo siku ya leo ni vyema ukumbuke ya kwamba kuna tiba ya kuvunjika moyo. Wakati tunapomgeukia Mungu, Mungu wetu anatupa suluhisho, kwa sababu suluhisho zote ziko mikononi mwake. Unaweza hata jaribu, wakati mwingine utaondoka na hata uende kwa wale wa saikolojia, lakini hata ukifika na labda kuwaelezea, wakati mwingine watakosa suluhisho, watakosa ni lipi watakalolitibu kuvunjika huko kwa moyo. Lakini ukienda kwa Yesu Kristo, ukienda kwa neno la Mungu, ukiachilia Roho Mtakatifu akakunenee, ukiachilia Roho Mtakatifu akakusawishi, hautafika mahali ambapo utafunjika moyo. Na ukiangalia jambo la mwisho lile ambalo Elijah anaambiwa sasa ni kweli umepata hali ya kupumzika inavyostahili, umekula chakula kinachostahili, umefika mahali ambapo umekuwa muda nami, nimepita mbele yako, nimejaribu kuongea na wewe, nimejaribu kukuelezea mimi ni nani. Sasa ondoka na uende ukatimize wajibu wako. Kwa hivyo kuna mambo haya manne yanaonekana katika maisha ya Elijah. Elijah huyu Eliya aliyekuwa amefunjika moyo, aliyekuwa amefika mahali ambapo akaona maisha yake ni mangumu, Mungu mwenyewe anafika mahali anamnenea. There is what we call prescriptions of discouragement. At times we reach a point whereby we are discouraged. Ukiangalia Elijah anafika mahali ambapo anasahau ya kwamba wakati mmoja alikumbatana na manabii wa uongo wa Yezebeli 450. Hakumbuki hiyo. Wakati mwingine alifika mahali akaita mvua, akaita moyo wa moto kwanza utoke mbinguni na uchome zile dhabihu zilipokuwa mahali pale. Akafika mahali akaomba mvua na mvua ikanyesha kutoka mbinguni.
Akafika mahali ambapo wakati mmoja aliweza na hata kuenda maili nyingi sana. Hakukumbuka ya kwamba hata kama yule Yezebeli alijaribu kumpa vitisho ya kwamba maisha yake yataondoka, akasahau ya kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kumshindania. Akafika mahali ambapo akaona ni kama Mungu amemwachilia. Wakati mwingine tunafika hali kama hiyo, lakini ni vyema tujue ya kwamba our God has not deserted us. Our God is together with us. Alisema vizuri ya kwamba mimi niko pamoja nanyi. Ukienda katika Mathayo 28 ananena vizuri, anatuambia niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, ya kwamba nitaendelea kuwa pamoja nanyi. Enendeni duniani kote mkawafanya wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na anatuambia baada ya kufanya vile bado ataendelea kuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Mungu wetu hatafika mahali atuache. Yesu Kristo kazi aliyoianzisha, kama vile Wafilipi 1:6 inavyosema ya kwamba ninamjua huyo aliyeanzisha, yule aliyetuita ni mwaminifu na atatenda. Huyo Yesu Kristo aliyetuita ni mwaminifu na atatenda. Kwa hivyo hatufai kufika mahali ambapo tunakufa moyo. Tunafaa kufika mahali ambapo tutamwamini huyu Yesu Kristo, na tukimwamini huyu Yesu Kristo ataendelea kutushindania. What I want to encourage you, if you follow the Lord's prescriptions for discouragement given here to Elijah, we should be able to regain control of ourselves and our emotions. Kwa hivyo kama kuna mambo yale tunakumbatana nayo, iwapo tutafuata maagizo hayo Elijah anapewa mahali pale, na sisi tutaweza kuistahimili majaribu yote yale tunayoyapata. Na kwa hivyo Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Mungu aendelee kutupigania. Tusife moyo. Kuna tiba ya kuvunjika moyo, ni kumgeukia Yesu Kristo na kuangalia neno lake, na ana suluhisho katika mambo yote yale tunayoyakumbatana nayo. Kwa hivyo tusifike mahali ambapo tunatupa matumaini, bali tuendelee kumtumainia Yesu Kristo, tuendelee kumuita huyu Yesu Kristo, na hakika atatushindania. Kwa hivyo haijalishi ni yapi unayoyapitia. Elijah aliyapitia yaliyokuwa magumu, lakini kwa haya yote Mungu wetu akamhakikishia ya kwamba yuko pamoja naye, na ndiyo sababu akafika mahali ambapo alisimama naye na akampa mambo hayo. Kwa hivyo may the Lord help us. Just get enough rest. Keep on eating healthy food. Our God is going to provide that we need every day. Let us also spend some time with ourselves and with the Lord. And let us also, after doing all that, God will tell us now go and accomplish the mission that God has called us to accomplish. Mungu kuna sababu ya kutuleta hapa duniani. Tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kumuita huyu Yesu Kristo, na hakika ataendelea kutushindania kwa sababu ni Mungu mwema. May the Lord help us, may the Lord be with us, and may the Lord continue fighting for us. Ningeomba tuombe pamoja. Let us pray together. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru wakati huu, tunasema wewe ni Mungu pamoja nasi kwa sababu unatupenda. Wakati mwingine kuna mambo tumekumbatana nayo yametufunja moyo, Mungu wetu, lakini asante ni kwa sababu siku ya leo unatukumbusha ya kwamba uko pamoja nasi na utaendelea kutupigania, utaendelea kusimama nasi, utaendelea kuwa Mungu wetu, na ni kwamba shetani ataendelea kushindwa. Haijalishi ni mambo gani. Baba wa rehema, unatukumbusha kuna tiba ya moyo, na ndio sababu hata siku ya leo tunakuinua, tunakushukuru na tunasema unastahili sifa zote na shukrani zote juu ya maisha yetu. Ni asante Mungu wetu, endelea kupokea sifa, endelea kuonekana, tembelea yule amefunjika moyo, mpe tiba Baba wa rehema kwa jambo linalomfunja moyo. Tembelea yule Baba wa rehema amefika mwisho wa safari, tembelea yule ambaye afya yake imedhoofika, na Baba wa rehema kumshindania. Tunakuinua, tunakushukuru, tunasema ni asante ni kwa sababu ni Mungu mwema. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tuomba tukiamini, amen, amen. Kwa hivyo washiriki wetu, wasikilizaji wetu, tuendelee kujipa moyo, tusifunjike moyo kwa yale tunayokumbatana nayo. Kristo yuko katika kiti chake cha enzi na ataendelea kutushindania. Tuendeleeni kuweza kuendelea kuweza kusimama na kanisa letu kwa sadaka zetu, kwa fungu letu, Ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Tumia paybill yetu 331292. Bwana wabariki, tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kumuita Kristo kila wakati. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki sana.
Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu, mwambie Yesu, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu, mwambie Yesu, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu, mwambie Yesu, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama